Le côté défensif de Simba, et on l'a vu aujourd'hui très très clairement.
Anasema mechi ilikuwa ngumu kama alivyoongea jana kwenye press conference, kama ni mechi ambayo itakuwa ngumu sababu kila timu iliingia uwanjani inawakia, ina maana 50-50. Kila timu ina 50-50 ya ushindi, ndio alichokiongea jana. Mechi ilikuwa ya ufundi wa hali ya juu, kila timu ili create nafasi. Kipindi cha kwanza Yanga alidominate, Simba naye pia akaja akadominate kipindi kingine, waka create chance. Ni mechi ambayo kiufundi ilikuwa
Simba dominate? Not dominate.
Simba,
Moment, you have a favorite moment?
c'est ça les derniers.
No, no. You have favorite moment in the game for Simba and for Yanga. No.
C'est ça les 50 minutes, les 50-50.
Ouais. No dominate. What is dominate?
Ça va.
No, no.
Yanga kacheza kipindi cha kwanza vizuri, Simba naye dakika za mwisho akacheza vizuri, akatengeneza nafasi ambayo Diarra aliokoa, na pia ni mechi ambayo ilikuwa kiufundi zaidi, haikutengeneza nafasi nyingi ya magoli sababu ilikuwa ni mechi ambayo iliandaliwa kiufundi. Hata ukiangalia Simba imebadilika tofauti na kipindi kile cha kocha yule Van Broek aliondoka na kocha Gomez, unakuta kama Simba wamecheza sana defensive tofauti na kipindi kile, ndio ambacho alikuwa anaongelea. Na kama nafasi chance ambazo zilizopatikana hazikupata magoli inatokea kwenye mpira. Kwa mfano kama hiyo chance ambayo Saido alipata, goalkeeper akaokoa. Ni goalkeeper mzuri na ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania. So katika mpira matokeo kama na haya huwa yanatokea. Anaongeleaje hili swala la kama Yanga mwaka huu anaweza kawa bingwa? Kocha amemjibu ndio. Kwa malengo kwanza ni kutengeneza timu nzuri ambayo ya ushindani. Na kwa kutengeneza timu nzuri ya ushindani inaomba muda. Na kwa timu jinsi anavyoenda kuitengeneza kidogo kidogo, ana uhakika kama Yanga anaweza kawa bingwa mwaka huu kutokana na timu jinsi anavyoitengeneza na jinsi timu inavyoenda inacheza. Ndio hivyo alikuwa anamjibu.